Mbaya, lakini hauna harufu mbaya, na kama nilivyowaomba kwamba kila wiki uwe mzima uwe unaumwa unaweza kutumia hii. Sasa nimeomba wataalamu wetu watutengenezee kituo kimoja ambacho watu watakuwa wanaenda. Unajua kama ulivyosema watu wanaogopa kuja nyumbani, wengine wanadhani unaenda kumloga mtu, kumbe hii hamlogi mtu nyie. Nyie mnatibu kwa tiba za asili.
Ndio hicho sasa. Wanakuja mpaka wanagonga
Kwa hiyo tutengeneze ka kituo ambacho watu watakuwa wanaenda, wanajifukiza, wanaondoka. Na hii kujifukiza, Mheshimiwa Rais kasema tujifukize na waziri pia akasema tujifukize. Watu hawaelewi, sio lazima ujifukize kama una corona. Unajifukiza kusafisha mapafu yako na nani. Na moto nimeona hapa, sio lazima maji yachemke. Kuna wengine wanasema oh, utaingiza nini, utaunguza maeneo yako, lakini ukiangalia moto huu, mimi nimekaa vizuri na nimejifukiza vizuri kabisa bila tatizo.
Maradhi mlipuko
hapa, tunaweka
Sawa.
tunaweka hapa, itaingia yenyewe bila kuchanja.
inaingilia
Wacha wewe.
Ya.
Pepo sasa, angalia upepo.
Ya. La,
Weka, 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 weka.
Huyu mwandishi wa habari, sogea hapo kidogo, sogea hapo kidogo, upepo usipite.
itaingia dawa hii yenyewe.
Naona dawa zetu za kienyeji.
Miko ya machasi yoyo.
Yali ya Mkwavinyika, yali ya bene, yali ya Batwa, yali ya Bayinga.
Wabenye mchwa mwamuyinga. Sasa Gerald alikuwa hajui
Mugoda gwa budibudi mino simakulala kulira ku milungu yengo bongo ya ng'ombe ng'ombe sili mumunjangala madunda saire kumuwana Yesu tugalukana mwana basi mudenya yedenyanga mawini nagena makali kogali mwana huyu
sasa
Kasesela tukumubikila umugoda gwa ikinga. Hii dawa ikinga inakinga maradhi yote ya mlipuko. Ni madawa maradhi yote ya mlipuko, iwe hii corona iwe kipindupindu, basi na saidia sana sana.
Na inafanya kazi mwaka mzima mwili.
Miezi 12
Ila nataka kuokota hivi.
hivyo inaingia
ya inaingia.
hivyo inaenda wewe inazidi kupungua.
Wanauliza kunang'ano kwiya, yani kukutana ne wapi? Unang'ano kwiya, unang'ano kumuganga.
Sisi tumekuwa tunafanya kazi pia na traditional healing, na kujivukiza ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyika miaka yote kama sehemu ya tiba za asili. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sio kuagua au namna hiyo, lakini ni kutumia miti mbalimbali ambayo inatibu magonjwa kama mafua ya msimu au homa za msimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichobadilika kikubwa ni kutoka kuweka kwenye chungu labda na ile kuinamia na kujifukiza, kujifunika shuka au kanga au kitu kama hicho. Kwa hiyo badala ya kujifunika shuka, sasa hivi kuna watu wametengeneza hilo sanduku na inakuwa rahisi zaidi kuliko kuinamia. Kwa sababu ukiinamia hata hivyo mvuke unaweza ukawa mkali zaidi ukashindwa kupumua, lakini ukiwa kwenye sanduku hivi unapumua tu kama kawaida. Ni vitu viwili tofauti kwa sababu ndani kuko very warm kwa sababu ya mvuke. Kama umeangalia hiyo mitishamba imewekwa kwenye sufuria inachemshwa. Kwa hiyo mvuke huo ni una joto kali, ukiwa ndani kuna joto lakini unapumua yani kama kawaida, na ukitoka nje kama hivi, kwa hiyo kumetulia, hamna joto, nje ni baridi. Yeah.
Nafikiri kama mkaratusi upo au kitu kama iliki, sijui ni majani gani, ila inavutia kweli
Baada ya kutoka, hebu tuambie, yani unaonaje mwili wako?
kweli. Baada ya kutoka, kabla ya kuingia nilikuwa naona kama pengine nikitoka baridi lakini nilihitaji kweli kupata baridi, naona upepo na mwili wangu uko safi kabisa. Hii huduma kweli kama ipo iendelee, na kuendelea kwake sio kwa sisi tu, hata kwa wageni wenzetu ambao wanatoka nje, pengine wamekuja kufanya utalii au kuangalia vitu ambavyo vya kacha vya kwetu, basi na hii tambulisho kwao na wajaribu waone tofauti, kwa sababu kwao wanayo hiyo sauna na sisi tunayo hii sauna ambayo ni very local.
Naitwa Saidi Riziki. Kitu nilichokiona humo ndani, Ni kizuri, yani kwanza ukiingia unajihisi mapafu yanafunguka, kama kuna hewa fulani inafunguka, mwili una relax kabisa, unajisikia amani. Ni zoezi muhimu sana, sio kwa corona tu, pia hata kwa afya kiujumla, kwa sababu ina maana inatibu mwili kiujumla, njia ya hewa yote. Kwa hiyo ni zuri na ni endelevu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuletea na kwa kutujali pia.